Mmefika hapo?
Yes.
Kama umefika sema amen.
Amen.
So hatutaisoma yote but hiyo verse inaongelelea Hezekia.
Verse, verse,
Isaiah 38 kuanzia 1, yeah, mpaka hapo 8.
verse, verse 1. Okay. Okay.
Ukisoma kama hapo, acha nianzie hapo 4. Then the word of the Lord came to Isaiah, "Go and say to Hezekiah, thus says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer, I have seen your tears. Behold, I have added 15 years to your life. I will deliver you and the city out of the hand of the king of Assyria and will defend this city.
Wow. Mm.
This shall be a sign to you from the Lord, that the Lord will do this thing that he has promised. Behold, I will make the shadow cast by declining sun of the dial of Ahaz turn back 10 steps. So the sun turned back on the dial the 10 steps by which it had been declined." Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Hii verse ukisoma kuanzia hapo 1 ni ile time yenye Hezekia alikuwa mgonjwa. Hezekia was at the point of death. Na huyu mtumishi wa Mungu Isaia alitumwa kwake amwambie siku zake za kukufa zimefika. Amen.
Amen.
Lakini Hezekia aligeukia Mungu akamwambia Mungu, kumbuka ile machache, ile mzuri kidogo nimefanya.
Kumbuka mambo.
Amen.
Amen.
Haijalishi labda wewe ni mtu mbaya, lakini kuna siku moja uliwahi na mtu akiwa kwa shida ukamsaidia. Hiyo asanti alisema, ambia Mungu, kumbuka ile kidogo yenye nimefanya na unitoe kwa hii shida. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
It doesn't matter what you are facing right now in your life. Labda wewe ni mgonjwa, labda ni mashida katika familia, lakini geukia Mungu ukiwa peke yako, ambia Mungu, kumbuka ile machache yenye nimefanya. Amen.
Amen.
Tukisoma Romans 10:13 inatuambia, Romans chapter 10 verse 13 inasema, everyone who calls the name of the Lord shall be saved.
Verse 13. Whoever calls.
Amen.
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 Ukuwe wewe ni chokoro, huko umekosea watu wangapi, lakini hii verse inatuambia everyone who calls unto the name of the Lord shall be saved.
Who calls on the name of the Lord will be saved.
Amen.
Everyone.
Haijalishi unapitia mangapi, maybe you are at your point, at your least point.
Anyone.
Unatamani hata ukufe, lakini ita Mungu, mwambie akukumbuke kwa hiyo harakati. Umesikia?
Yes.
Ambia Mungu namhitaji, mwambie akuwezeshe, akupatie nguvu. Amen.
Amen.
Tell God you want him to do something in your life. You want him to show, aibishe maadui zako. Amen.
Amen.
It does not matter unapitia nini, labda wewe ni mwanafunzi, you are being bullied. Just tell God something. Amen.
Amen.
I remember there is a time apostle alikuwa anafundisha na akasema kama wewe ni mtoto wa Lifami na maybe you are at school, you are facing something, enda tu kwa kona peke yako, just start singing to the Lord. Amen.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda, mimi I myself am a testimony. Amen. Enda kwa kona, ambia tu Mungu akusaidie. Labda maybe you are being bullied at school, maybe as a parent hauna pesa, ambia Mungu akukumbuke. Amen.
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 Ambia Mungu asiache ukaibika. Ambia Mungu unamtegemea yeye peke yake.
He hears.
Amen.
Yes.
So nataka nimalizie na hii verse ya Genesis chapter 1 kuanzia hapo 2 na 3. The earth was without form and void, and darkness was all over the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. Amen.
Amen.
Hii verse haiongelelei venye dunia ilikuwa mwanzo. Ukishaita Mungu, just have faith. Maybe you are sick. When God releases a word and said you are healed. And if you believe, ukiamini, Mungu utapona. Amen.
Amen.
Maybe wewe ni mgonjwa, una pesa ya dawa, lakini uambie Mungu tu akusaidie. Just one word from God. Hapa inatuambia verse 3, and God said, "Let there be light."
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Just keep on believing and there will be light in your life.
Performer.
Amen.
Amen.
It does not matter what you are facing. Maybe umefika mwisho, Unaona maisha imekufikisha penye uwezi, lakini kupitia Mungu, sometimes chukua tu Biblia, soma, itakusaidia, it will encourage you. Amen.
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 So just call unto the Lord and the Lord will answer you. Amen.
Amen.
Hapa tunaambiwa the earth was without void and formless. Maybe maisha yako, yani uko mwisho, you are without form.
Haina form.
You haina form, uko tu. Unasikia umefika mwisho, yani everywhere you go people talk about you. You just feel shameful, but just call unto the Lord. Amen.
Hallelujah.
Mungu hananga aibu na mtu. Amen.
Hallelujah.
Haijalishi umefika wapi, ambia Mungu, mimi nimekuita, kumbuka ile machache nilipo, hata kama hujafanya, our God is merciful. Amen.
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 Haijalishi maybe you have been, yani kwa nini wanasemanga mtu mmoja mwenye ni sinner akirepent mbinguni kunakuanga na joy?
The heaven. Sherehe.
Sababu it does not matter. Maybe you have been a sinful person, but our God is merciful. Amen.
Amen.
Sababu ukienda usome the book of Luke 19, inatuambia, "For the Son of Man came to seek and to save the lost." Amen.
Amen.
Sasa usione maybe mimi ni mtenda dhambi, sistahili mbele za Mungu. Amen. Hadi mimi last year sikuwa naishi na mamangu. I was not used to going to church. A whole full year sikuwa naenda kanisa. But God saved me. I thank God for that. December nilipatana na Apostle Aquila. He prayed for me, my exams. I passed God. I thank God by then nilipass.
Wow.
I was called to three boarding schools, but unfortunately the school fees, but najua Mungu anatenda, si ndio?
Yes.
Amen.
Amen.
Haijalishi umefika mwisho, umefika wapi, Mungu atatenda. Amen.
Amen.
So today I'm here to encourage you and to tell you that it does not matter what you are facing. Maybe uko mwisho, but our God is merciful na anasikianga. Amen. Kwa kitabu ya Isaiah 59 tunaambiwanga ni our iniquities, yani dhambi zetu ndio zimetutenganisha na Mungu. But if you repent, ambia Mungu, nimekuja mbele zako na nyenyekea, naomba msamaha. Our God is merciful. Amen. Amen.
Amen.
Maybe umetenda dhambi, unaona you don't deserve God's love, but Mungu hachaguangi, habaguangi.
Merciful.
Yeah. He does everything fairly. And his love for us is endless.
Yes.
Just call unto the Lord and he will restore you back. Amen.
Amen.